Haji Sunday Manara akatofautiana na msimamo wa taasisi ya Yanga, lakini zaidi kwa kuangalia kile ambacho amekisema msemaji wa Yanga mwenye dhamana kwa maana ya Ally Kamwe, kwa namna gani Pacome Day ilivyokuwa imehamasishwa na katika taasisi moja haikutakiwa kuzungumzwa katika sura za kuonekana ni jambo ambalo limezungumzwa kwa zaidi katika kutofautiana mawazo katika hajaenda kama Ali kuipaka ile Pacome Days kwa maana ile breach alikuwa amehamasisha kama taasisi. Kwa hiyo kwa namna alivyokuwa anatoa maoni, anatoa maoni dhidi ya taasisi. Sasa ukija kwenye hoja yako kwamba je, inaonekana kuna mgogoro, kwa namna alivyowasilishwa inaweza kaonyesha sura ya mgogoro, kwa sababu yeye alitaja
Karibu ndani ya Value of Sports. Hii ni sehemu pekee ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zina mashiko, zenye ujazo na kila kitu ambacho utataka kukifahamu hapa basi utakifahamu. Kikubwa zaidi ni kukaribisha sana uweze kufahamu mambo mengi ya kimichezo. Lakini nikwambie hapa nipo maeneo ya Mwenge. Kuna restaurant inaitwa Zainab Restaurant. Kama unaelekea ukitoka kwenye mataa ya Mwenge, kama unaelekea kwa maana ya Posta au Kariakoo, upande wako wa kulia utaona pale mbele ya kituo cha mabasi cha Mwenge, basi kwa hapo hapo utaweza kufahamu. Lakini kikubwa sana ni kama nilivyosema, niko na Zuberi George kuweza kuzungumza naye, na kubwa zaidi nataka kuzungumza kuhusiana na swala la Haji Sunday Manara ambaye siku za hivi karibuni aliibuka na kumkosoa Ally Kamwe kwenye mchakato mzima wa kwa maana swala la Pacome Day. Labda kwa Zuberi George, pengine kwa hali ambayo Haji Manara alikuja nao, wewe umeipokeaje?
Ni mtu dhaifu pekee ambaye huwa hapendi kutofautiana mawazo, japo sio kila kutofautiana mawazo kuna uadui, fitna ama mambo tofauti. Kwa hoja ya Pacome Day na namna ambavyo umeizungumza Lugano kuhusiana na swala zima namna gani Haji Sunday Manara akatofautiana na msimamo wa taasisi ya Yanga, lakini zaidi kwa kuangalia kile ambacho amekisema msemaji wa Yanga mwenye dhamana kwa maana ya Ally Kamwe, kwa namna gani Pacome Day ilivyokuwa imehamasishwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga kwa tija kubwa waliibeba vizuri, ni jambo zuri. Lakini kutofautiana mawazo namna gani shughuli ilikuwa imekwenda au mtu anaitazamaje sio kitu kibaya, isipokuwa katika taasisi moja haikutakiwa kuzungumzwa katika sura za kuonekana ni jambo ambalo limezungumzwa kwa zaidi katika kutofautiana mawazo katika sura ya umma. Naomba niweke sawa. Manara kazungumza hili kwa upana katika sura ya umma, lakini akumbuke mara kadhaa amekuwa akizungumza masuala ya Yanga katika sura ya umma. Hata kama mnatofautiana mawazo, lakini swala linavyoonekana la Pacome Day ni swala la kitaasisi, na yeye kwa bahati nzuri anajinasibisha zaidi na shughuli za taasisi ya Yanga. Sasa lolote la kitaasisi linapokuwa limezungumzwa na kubebwa kama taasisi na ukatoka na maoni tofauti, hata kama ukubaliana nayo, haikutakiwa kuwa sawa sawa kama ambavyo kalisema, kitu ambacho naamini ndio kimesababisha hali hii ya mchafukoge, kwamba watu hawakutegemea kusikia kauli kama zile hadharani. Maana yake ni nini? Pengine kwamba hakubaliani na mpango ambao umewekwa na taasisi. Ninaamini lolote analofanya Ally Kamwe kwa niaba ya taasisi ya Yanga, maana yake ni makubaliano na management ya Yanga. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara katika mfumo wa utoaji maoni, mimi sina shaka naye, lakini katika sura ya kujenga taswira ya taasisi kuna kitu kidogo amekitengenezea ukakasi na pengine watu wanalitazama katika sura hiyo. Lakini turudi tu, kutofautiana mawazo sio jambo baya. Kutofautiana mawazo ni kitu kinachokubalika kwa mtu yoyote mwenye ufahamu. Ni mtu dhaifu peke yake asiyependa kutofautiana mawazo.
Lakini ukiangalia kwa sura ambayo alitoka nayo, ni kipindi ambacho tayari jambo limeshatoka. Unajua Manara alisimamishwa, manake sio afisa habari wa Yanga na wala sio msemaji wa Yanga na sio mhamasishaji wa Yanga, huwa anafanya shughuli zao. Lakini wakati analitoa hilo neno, kwa maana ya kutofautiana, tayari ilikuwa ishatoka kama kauli mbiu ya Yanga kwa maana ya kuelekea mchezo husika. Ina maana alienda kuinfluence baadhi ya mashabiki wasiende kuunga mkono jitihada kwa kile yeye alikuwa anakiamua. Unaona ndani ya Yanga ukiangalia picha, tukiona picha inaonyesha kwamba ndani yake kuna usalama au kuna kitu gani ambacho kinaendelea.
Nimerudi pale pale, utofauti wa mawazo usiotofautiana na mambo mengine. Watu wanavyotofautiana kufikiri haina maana wana migogoro, lakini vile vile watu wanaweza kutofautiana kufikiri wakafikia kwenye migogoro. Inategemea na uwezo wa watu wao katika kutafakari mgogoro ni nini na utofauti wa fikra ni nini. Alichoonyesha Haji Sunday Manara ni vile anavyotofautiana fikra na huu mchakato, lakini kwa kibaya katika taswira ya kitaasisi, kwa sababu fikra ile sio ya Ally Kamwe, ni fikra ambayo imezungumzwa na taasisi ya Yanga. Hapo kidogo ndio panaleta sura ambayo ina pengine inaweza kalionyesha jambo hili katika sura ya mgogoro. Kwa hiyo nini nataka kusema, utofauti wa mawazo sio kitu kibaya, lakini mnatofautiana nini, wapi na kwa sababu gani, inaweza ikaleta sura tofauti, kwa sababu swala hili sio la Ally Kamwe, Swala ni la Yanga. Manara mara kadhaa umesema sio msemaji wa Yanga.
Kwa hiyo unaweza ukasema Manara alikuwa anapingana na Yanga, sio Ally Kamwe, kwa sababu hilo tayari ndani ya mjadala limeshapitishwa.
Ina Yanga sio Ally Kamwe, sio Ally Kamwe. Ndio mahala ambapo watu wanataka tazama liko ndani ya limepitishwa Yanga, akisimama anafanya shughuli za Yanga. Ally Kamwe hajaenda kama Ali kuipaka ile Pacome Days, kwa maana ile breach alikuwa amehamasisha kama taasisi. Kwa hiyo kwa namna alivyokuwa anatoa maoni, anatoa maoni dhidi ya taasisi. Sasa ukija kwenye hoja yako kwamba je, inaonekana kuna mgogoro, kwa namna alivyowasilishwa inaweza kaonesha swala la mgogoro, kwa sababu yeye alimtaja kama Ali peke yake kwamba ule ni uchale, mimi siwezi kufanya hivyo. Maana yake ni kwamba unamzungumzia Chale ni Ali, ni Ali au nani? Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sura hiyo ndio inatengeneza mgogoro, lakini ukweli ubaki pale pale. Kutofautiana mawazo ni mtu pekee tu ndio mdhaifu pekee ndio anaweza kukasirika, lakini sio kila kutofautiana mawazo kunatakiwa mtofautiane. Kuna mawazo mengine unaangalia yako katika sura ya taasisi, yapo katika sura ya umoja fulani, na wewe umo umo, maana yake ni shida. Na ndio maana kwenye taasisi kuna vikao, watu wakikubaliana ndani, hata kama hoja zako zilishindwa, huwezi kutoka nje ukasema hilo mimi nilikataa, utakuwa hauko sawa sawa, kwa sababu maana ya kikao watu wakiwa wengi, maana yake hoja ni nguvu ndio inashinda. Maana yake kwa kule ndani Yanga hoja ya kupaka hiyo breach ilishinda. Sasa kuitolea maoni tofauti ni shida, na pengine ni ule uwezo sasa wa namna ya mtu namna gani anaweza kujilinda, kila kitu kusema, sio kila kitu mtu useme. Unaweza ukasema vitu vingine vikatengeneza shida, na ndio kama haya.
Tunaweza kusema kwamba Haji Manara wakati analiwasilisha hili hakufikiria pengine kwamba yeye anachukuliwa kama ni miongoni mwa watu ambao wako ndani ya klabu ya Yanga, au alisema tu asijue kwamba yeye ana nguvu kubwa kwenye jamii, kwamba anaweza kahamasisha watu wengine wasilipata ile likafanikiwa au lisifanikiwe.
Hatuwezi kujua dhamira yake ilikuwa nini, lakini nafahamu pengine alizungumza tu kama ambavyo nadhani anazungumza, lakini lazima afahamu yeye ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Amekuwa akizungumza mara kadhaa mambo ya Yanga, ana wafuasi wengi wanamfuatilia. Kwa hivyo maoni yake yoyote anayokuwa anazungumza ajijue kwamba yeye ni public figure, ni mtu ambaye anaonekana kama ni kiongozi katika umma, kama ni mtu mwenye hamasa katika umma. Kwa hiyo mara kadhaa mazungumzo yake, maneno yake yamekuwa yanaleta tija na hamasa kwa wakati fulani. Kwa hivyo kama kutatokea maneno kinyume na hayo, bado watu wanamtazama kama ni mtu mwenye ushawishi. Umesema hapa sio msemaji wa Yanga, lakini mara kadhaa mambo yake akizungumza kuhusu Yanga watu wanayabeba. Sasa kwa namna ile alivyotoa maoni, nafikiri alitakiwa kuwa na break kwa namna fulani, yasiwe na tija. Lakini nirudi pale pale, kuwa na maoni tofauti sio uadui, wala kufikiri tofauti isigeuke kwamba ndio mtu mbaya. Lazima tukiri, watu wapewe nafasi ya kufikiri tofauti. Kwa Haji ni kuangalia anafikiri nini, kwa wakati gani, dhidi ya nani. Hiyo ndio shaka imekuja.
Wakati Haji anaondolewa kwenye nafasi yake, manake anafungiwa, mtu ambaye alikuja kuchukua nafasi ni Ali, kitu ambacho kilionekana kwamba kulikuwa na mvutano mkubwa ndani yake, ingawaje baadaye ikaonekana kama wamekubaliana, wamekuwa karibu sasa. Kuna baadhi ya picha, matukio fulani yakaonekana kama ni watu ambao wamekubaliana kwa pamoja, lakini kwa hali ambayo inaonekana sasa hivi, kwa kauli hii ambayo Haji Manara ameonyesha kabisa kupingana na lile swala ambalo Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa Yanga kalitoa. Unafikiri kwa upande wa Ally Kamwe litakuwa limemtengenezea mazingira gani, hasa kwa kumwona Haji Manara mwenye ushawishi mkubwa sana kwenye jamii anatoka bila kwenda kumwambia pembeni? Maanake nadhani walikuwa na rumu ambayo wangekubaliana na wakazungumza kwamba bwana, hiki kitu kisiende hii kwa namna hii au kisifanyike hivi au kisemwe hivi, lakini yeye akasema. Unafikiri ndani ya Ali na Haji Manara watakuwa na umoja ambao unatakiwa au kutakuwa na mgogoro ukiachana na Yanga hao wawili kwa?
Sitaki kujenga dhana mbaya kwamba wana mgogoro, wala sitaki kujenga dhana mbaya kwamba hawana mgogoro, dhana nzuri kwamba hawana mgogoro. Ibaki pale pale kwa sababu ni kauli aliyoitoa akitolea maoni kauli iliyotoka. Sasa kujua ndani kwa nini katoa maoni ndio nitarudi pale pale. Kutofautiana kufikiri kusitugeuzie mgogoro, kusitufanyie uadui. Kwa hiyo kubwa, kama ametofautiana fikiri namna ya kutafsiri Pacome Day sio jambo baya, lakini limezungumzwa wapi kwa Haji ndio pengine inaweza kaleta sura mbaya na kudhani tukafikiria au mengine labda kuna magomvi au kama yapo au hayapo yakatoka na ile. Mimi nikiri tu kwamba kutofautiana kufikiri juu ya jambo lolote kusigeuke ni uadui. Kwa hiyo hata kama Haji Sunday Manara namheshimu sana mara kadhaa, kwa maana kile ambacho kimetokea kisigeuke sasa ni uadui, hapana, isipokuwa litazamike kwamba watu wametofautiana kufikiri. Hoja itabaki pale pale kwamba kwa nini kalisema katika muktadha ule, na tunatakiwa tujiulize waliomuhoji walimuhoji katika muktadha gani. Kwa hilo ndio pengine nataka nijibu, lakini kuna wakati tuchunge kujibu majibu ambayo yanaweza yakatengeneza mazingira tatanishi, kwa sababu hii kauli imekuwa tatanishi kwa sababu imekuwa ni kauli ambayo yeye alikuwa anaitolea ufafanuzi, lakini imebeba sura ya taasisi, na ndio maana wengi wanaona kama labda ana chuki dhidi ya Ali, na pengine hayo unayosema ambayo mimi sina hakika nayo kama yapo katika sura hiyo, kwa sababu tumeona mara kadhaa wamekuwa wakijaribu kushirikiana katika utendaji. Kama kuna mambo yao ndani, basi wakumbuke wao hawana migogoro binafsi, wako wanaifanyia kazi taasisi.
Na kama Sunday yeye ni mtu mara kadhaa anaisemea taasisi kwa namna ya pekee, japo sio msemaji halisi, lakini Ali naye kadhalika. Kwa kama wana migogoro yao ndani, basi wachunge kuto kutengeneza mgogoro na ukinzani kama hili ambalo limetokea sasa. Tunajaribu kuona kuna nini zaidi, lakini sitaki kusema hivyo.
Kufanikiwa kwa Pacome Day inawezekana kumemvua nguo Haji Manara.
Sio kusema hivyo kwa sababu kufanikiwa kwa Pacome Day ni mafanikio ya wanayanga. Kufanikiwa kwa Pacome Day, Haji alizungumza baada ya Pacome Day nini ambacho anakitazama, lakini kubwa ni kuona kufanikiwa kwa Pacome Day ni namna ambavyo hamasa ilivyokuwa. Na yeye Haji Sunday Manara inaweza ikawa kwa namna moja ama nyingine mtazamo wake ndio ukamuingizia kwenye shida. Unajua kutoa wazo tofauti lenye hamasa fulani na watu wakalibeba kwa uzito, mtazamo wako ule unaweza kukuingiza kwenye shida.
Zuberi, ukizungumzia mtazamo, kuna namna ya kuweza hata wewe pia kukukosoa kama mwanafamilia wangu, si ndio? Naweza nikaongea naye pembeni, lakini nikiongea mbele ya jamii manake niko katika. Kwa hiyo kwa kumalizia sasa, kwa namna moja ama nyingine, ili Yanga iende vizuri, ukiachana na haya mivutano, vitu fulani ambavyo vinaonekana ndani sio kwema, kwa sababu anasema ukiona moshi unafuka ujue ndani kuna moto. Manake vita ya Manara na Haji ya nafasi yake, Haji kila siku anaipambania nafasi yake ya usemaji, kwamba kama atafunguliwa basi arudi kwenye nafasi yake.
Kwa Ally Kamwe.
Huoni kama analinda nafasi yake Haji kwa kuapia mara nyingi kwenye matukio ambayo itakiwa ayatolee ufafanuzi Ally Kamwe na azungumza yeye, anaingilia kwenye utaratibu ambao ni wa Yanga. Kwa upande wako unaona mwendelezo wake ni upi na athari zake ni zipi?
Nafikiri lazima tukili wazi, hakuna mahala ambako nakumbuka Haji katoka kuizungumzia Yanga kama taasisi. Anatumia nafasi yake ya uhuru wa kutoa maoni kama ilivyo kwa Mtanzania mwingine yeyote unaolindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni, kila mtu anaweza kuwa na mtazamo juu ya jambo lolote. Hiyo ndio anayotumia sana Haji. Lakini kwa kuwa nimesema yeye ashakuwa kiongozi, lazima tukili wazi, hakuna mahala ambako nakumbuka Haji katoka kuizungumzia Yanga kama taasisi. Anatumia nafasi yake ya uhuru wa kutoa maoni kama ilivyo kwa Mtanzania mwingine yeyote unaolindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni, kila mtu anaweza kuwa na mtazamo juu ya jambo lolote. Hiyo ndio anayotumia sana Haji. Lakini kwa kuwa nimesema yeye ashakuwa kiongozi mkubwa, ana wafuasi wengi, watu wanamjua. Kwa hiyo wakati wakiwa akitoa maoni, asijitazame yeye, ajue watu wanamtazama kama bado ni mtu ambaye ana influence kubwa. Hakuna asiyefahamu msemaji wa Yanga ni Ally Kamwe, ndio mwenye jukumu la usemaji wa Yanga, ndio anatoka kutumia taasisi ya habari za Yanga. Haji amekuwa na yeye akiendelea kusema tu, mimi nasema kama ni mhamasishaji wa Yanga. Mhamasishaji anaweza asiwe na nafasi maalum akatengeneza kuwa msemaji wa namna pekee. Kwa hiyo sasa kwa namna ya kusema kwamba waangalie au aangalie namna ya lile lugha za mitazamo tofauti, kama msemaji anakuwa na msimamo fulani ama juu ya taasisi na akalisema jambo, basi yeye anavyolitazama vinginevyo ndio linaweza kuzalisha mgogoro kama huu ambao unataka kuonekana ni mgogoro wa lazima. Lakini narudi pale pale, kila mtu ana uhuru wa kufikiri tofauti. Sasa kufikiri tofauti kwa mtu kusimgeuzie uadui na watu, asionekane mnafiki, asionekane hapendi maendeleo. Binadamu tunakizana fikra, hata wewe ni shahidi. Mmefiwa na baba yenu mathalan, siamini hivyo na sipendi iwe hivyo, lakini mkikaa kwenye mkutano wa familia, namna mnavyojadiliana mnatofautiana juu ya fasiri ya mgawanyo wa mali. Lakini pia hata kwa mtu yeyote, ukiweka makundi mawili ya watu, kila mmoja ana mtazamo juu ya mambo anavyoyatazama. Kwa hivyo hiyo huwa inatokea, huwa inatokea.
Nikushukuru sana.
Nami nikushukuru sana.
Na mtazamaji, ulikuwa unafuatilia Battle of Sports, tulikuwa na Zuberi George ambaye tumetoka kuzungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Inawezekana ulikuwa unajiuliza kuhusiana na mchakato na mambo ambayo yanaendelea ndani ya Yanga, lakini mgogoro ambao pengine ulikuwa unahisi chochote kuhusiana kati ya Haji Manara na Ally Kamwe, na mwisho wa siku umeona ufafanuzi kutoka kwa Zuberi George, mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya michezo, na akaweza kudadavua kwamba changamoto ambazo ziko ndani na namna fulani, kuna namna fulani ya kuziendea kama ambavyo itakiwa kuziendea. Makosa kweli yalionekana, vitu kama hivyo. Mwisho wa siku utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Kikubwa zaidi ni kusubscribe channel hii kwa maana Battle of Sports, ili uwe mtu wa kwanza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu naitwa Rugambwa Israel.